Tunaidhihirisha neema ya Mungu kwa kujali. Ninapozungumzia kujali, kunaendana sambamba na kuwa msikilizaji mzuri. Unajua, sifa ambayo inamfanya Mungu wetu kuwa wa kipekee na wa kitofauti ni kwa sababu ni Mungu anayesikiliza. Kwenye kitabu cha Isaya anasema leteni hoja zenu. Inamaanisha Mungu ni Mungu anayesikiliza. Tunamwona Yesu wakati wa huduma zake hapa duniani alikuwa ni msikilizaji. Alikuwa ni mtu anayesikiliza, kwa sababu tutakapokuwa watu wa kuwasikiliza wengine, tutakuwa ni watu wa huruma, tutakuwa ni watu wa upendo, kwa sababu watu wengi wanatafuta watu wa kuwasikiliza. Watu wengi wanatafuta watu wanaoweza kuwaelewa wanapitia kitu gani katika maisha yao. Kwa hivyo tutaidhihirisha neema ya Mungu pale tutakapochagua kuwa wasikilizaji sana kuliko wasemaji na waongeaji.